Come first time for the Africa, for the Angola, and I been Angola two times champion with First August and with Kabusspor. After that, I come for the Morocco. I win in Morocco with that. After that, I go for the Sudan for the Hilal. I be first, but not finish the league, but also win the first round. After that, I go for Algeria, also win the champion with Belouizdad. And now I come here for Simba, and you take conclusion why I come here. Simba is the biggest club of the Tanzania. It's challenger for me because also play Champion League, because I have 56 games in the Champion League, have 2 semi-finals, 4 quarterfinals. I don't yet have the final, maybe in the future. And it's challenger for me to play Champion League one more time, because all clubs, when I spoke, is be playing the Champion League. And also come here to Challenger to work and be 1 year more.
Siahidi tutashinda ubingwa wa ligi kuu ya mabingwa Afrika. Nitajaribu tufike hatua ya makundi, ni muhimu. Baada ya kuingia hatua ya makundi tutaona. Kila kitu ni hatua kwa hatua. Siwezi kuja hapa na kusema Simba ni klabu bora Afrika. Kiuhalisia si sawa, ila kiuhalisia Simba ni miongoni mwa klabu bora Afrika. Hayo ni maneno ya kocha mpya wa Simba ambaye ametambulishwa rasmi Zoran Maki kuwatumikia wekundu wa Msimbazi kwa mkataba mwaka mmoja, ambapo kocha huyo ametambulishwa rasmi sasa kunako klabu ya Simba, na amezungumza mambo mengi kama ulivyoweza kuona hapo awali. Lakini pia ameendelea kusema, pamoja na kusema kwamba hawezi kusema kwamba Simba ni klabu kubwa Afrika, lakini amesema kweli kwamba Simba ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika. Kiukweli mwaka mmoja hautoshi kufanya yote, lakini hapa ni Afrika na soka la Afrika unaweza ukapewa hata miezi 6 tu na inabidi uoneshe uwezo, lakini ingekuwa Ulaya angepewa hata miaka 4 ajenge timu. Zoran Maki, huyo kocha ambaye pia amesajiliwa mkataba mmoja na Simba na amezungumzia naye mwenyewe kuhusiana na usajili huo hapo klabuni hapo kwa huo mkataba wa mwaka mmoja. Amesema kwamba soka la Afrika linajulikana, unaweza kupewa miezi 6 tu na anatakiwa katika miezi 6 uoneshe kile ambacho mmekubaliana, tofauti na Ulaya ambako kule unaweza ukapewa mkataba wa muda mrefu. Ameendelea akisema kwamba tumeshakamilisha usajili wa wachezaji wa ndani. Kuanzia kesho tutashusha wachezaji wa pili wa kimataifa ambaye ubora wake haujawahi kutokea hapa Tanzania. Safari hii hatutingishi Afrika, tutaitingisha dunia. Sisi hatujali, hatusajili wachezaji walio feli sehemu nyingine. Hayo nayo ni maneno ya msemaji na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, naye akizungumza mawili matatu katika hafla hiyo ya kumtambulisha kocha mkuu. Lakini pia Zoran amesema kwamba nina mafanikio katika timu mbalimbali, nimepata mafanikio katika timu mbalimbali ambayo imewahi kufanya kazi. Simba ni timu kubwa Tanzania, ni changamoto kubwa kwangu kwa mafanikio waliyoyapata Afrika, hivyo kuna kazi ya kufanya. Nina taarifa kuhusu usajili wote ambao umekuwa ukifanyika na uongozi kwa ajili ya msimu mpya. Kwa muda ambao tutaenda pre-season unatosha kwa kuwaona wachezaji ambao wanafaa katika mfumo wetu. Kocha huyo akiendelea kusema, huyu kocha wa Simba Zoran Maki akizungumzia hivyo. Akiendelea kusema kwamba nitafanya Simba kuwa bora. Nipo hapa kuifanya Simba Kuwa bora zaidi ya msimu uliopita. Mwaka huu ilimaliza nafasi ya pili, msimu ujao kuwa ya kwanza. Msimu uliopita ilikuwa kwenye kombe la shirikisho Afrika na mwaka huu kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Huyo ni kocha Zoran Maki akiendelea kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo anataka kikosi chake kiwe. Kwa hivyo kocha sasa amethibitisha kwamba yeye nia yake ni kuhakikisha kwamba timu inafika mbali. Kwa hiyo ni timu ambayo itafika mbali. Sasa kocha amezungumza kitu hapo ambacho kwamba yeye amesema kwamba anafahamu kile ambacho kinafanyika, anafahamu usajili wa Simba na anajua wachezaji ambao wanasajiliwa. Sasa unaweza ukajiuliza wachezaji gani ambao Simba inawasajili na kocha anafahamu. Hapa tunakwenda kutajia mchezaji mmoja mmoja ambaye pia anatakiwa na Simba na wengine tayari wamekwisha kutangazwa. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanawaniwa na klabu ya Simba na kuna uwezekano pia wameshatua nchini kwa ajili ya kutambulishwa ni pamoja na Agustino Okra kutoka Ghana. Naye wanasema kwamba mchezaji huyu ameshatua nchini Tanzania na muda wowote ule anatambulishwa na wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mchezaji ambao wanamtaka na vyombo vya habari vingi vimeripoti kuhusu ujio wa mchezaji huyo Augustino Okra. Mchezaji mwingine lakini ni Kasari Manzoki. Huyu naye pia anatakiwa na klabu ya Simba na kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyu akasajiliwa kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Hao ni wachezaji ambao Simba inawataka. Mchezaji wa tatu ni Othmane Ouattara. Othmane Ouattara huyu naye ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba inawataka na inawania kunasa saini zao muda wote ule wanaweza katua hapo Msimbazi kuanzia hivi sasa. Kwa hivyo tusubiri kuona kama inaweza kuwasajili wachezaji hao. Lakini wachezaji wengine ambao Simba imekwisha kuwasajili ni mmoja pamoja na Mzambia huyu Moses Phiri ambaye ilikuwa ikimtaka kwa muda mrefu sana. Moses Phiri alionyesha uwezo wake katika klabu ya Zanaco ambapo mara ya mwisho alicheza katika dimba la Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya Yanga, na ilikuwa ni siku ya Mwananchi ambapo aliweza kufunga goli katika mechi hiyo ambayo iliisha bao 2-1, Yanga wakifungwa mchezo huo ambao ulikuwa ni ulikuwa siku ya Mwananchi. Mchezaji mwingine ni Victor Akpan, huyu ni kutoka Coastal Union ambaye tayari amekwisha kutangazwa na klabu ya Simba. Nasoro Kapama pia tayari amesha tangazwa na klabu ya Simba. Habibu Kyombo naye ameshatangazwa tayari katika klabu ya Simba. Wachezaji wawili hawa Nasoro Kapama na Habibu Kyombo ni wachezaji wa Kitanzania ambao tayari wamekwisha tambulishwa. Habibu Kyombo yeye alikuwa anachezea Mbeya Kwanza ambayo imeshuka daraja na amesajiliwa na Singida Big Stars, lakini baadaye mkataba ukavunjika na mchezaji huyo kwenda moja kwa moja katika klabu ya Simba kwa kuvunja mkataba. Nasoro Kapama naye ni mchezaji huyu naye amekwisha kumsajili Simba ambapo tayari amekwisha kumtambulisha. Kwa hivyo hao ndio wachezaji ambao kocha pia anasema kwamba yeye ana taarifa za kutosha kuhusiana na wachezaji hao, kwa hivyo usajili wao yeye anafahamu.